Mume, mke au rafiki anayeishi ughaibuni, hasa Mashariki ya Kati, au kama ulikuwa na mpango wa kusafiri kuelekea huko, simamisha kila unachofanya na usikilize ujumbe huu mzito muda huu. Kutokana na moto unaoendelea kuwaka wa mzozo mzito wa kijeshi kati ya Marekani na Israel dhidi ya Iran, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imevunja ukimya na kutoa tamko rasmi la dharura ili kuokoa na kulinda maisha ya raia wake. Wizara na mamlaka zetu hapa nyumbani zinafuatilia kwa ukaribu sana kile kinachoendelea Mashariki ya Kati, na tamko limetoka wazi. Kwa wale wote waliokuwa wanapanga kufunga virago kusafiri kwenda huko kwa sasa, serikali inashauri kwa msisitizo mkubwa, epuka kabisa kufanya safari hizo wakati huu. Orodha ya nchi zilizowekewa tahadhari hii ni pamoja na Bahrain, Israel, Kuwait, Qatar, Oman pamoja na Falme za Kiarabu, UAE, ambako ndiko iliko miji mikubwa kama Dubai na Abu Dhabi. Ikiwa huna ulazima wa kwenda huko, baki nyumbani. Hali ya usalama sio nzuri. Sasa, vipi kuhusu wale Watanzania wenzetu ambao tayari wanaishi na kufanya kazi huko? Serikali imetoa maelekezo haya manne ya kufuatwa mara moja. Moja, baki ndani ya makazi yako kadri inavyowezekana. Mbili, kaa mbali kabisa, nasisitiza, kaa mbali na maeneo yoyote yenye shughuli za usalama au kambi za kijeshi. Tatu, tumia njia rasmi tu kupata taarifa za kile kinachoendelea na fuata maagizo yote yanayotolewa na mamlaka za huko. Na nne, na hili ni la muhimu kuliko yote, serikali imewaagiza Watanzania wote huko kuchukua pasipoti zao na vitambulisho vyao vya Tanzania na kuvihifadhi sehemu salama sana, lakini inayofikika kwa haraka sana. Hii ni kwa ajili ya tahadhari endapo kiama kitatokea na ukahitaji kuokolewa au kuondolewa kwa dharura, vitambulisho vyako viwe mkononi. Hitimisho. Serikali inawasihi Watanzania walioko Mashariki ya Kati kujisitiri kwa uangalifu na kuendelea kufuatilia mawasiliano rasmi na namba za dharura za ubalozi wetu. Huu sio wakati wa kuzurura, ni wakati wa kuchukua tahadhari ya hali ya juu. Tafadhali, wewe unayetazama video hii, fanya jambo moja la kizalendo. Share video hii sasa hivi kwa kila Mtanzania unayemjua, itume kwenye magrupu ya WhatsApp, Facebook na popote pale, ili ujumbe huu uwafikie ndugu zetu wote walioko Mashariki ya Kati kabla mambo hayajaharibika. Pia, dondosha neno la kuwaombea dua ndugu zetu walioko huko kwenye uwanja wa comments. Hakikisha umesubscribe ili nikupe taarifa yoyote ya dharura itakayotolewa na mamlaka zetu muda wowote. Mungu ibariki Tanzania, Mungu walinde Watanzania. Tukutane video ijayo.